Na tukielekea nchini Uganda, tunazungumzia kuhusu elimu nchini humo ambapo hivi sasa wanafunzi wa shule ya msingi wanaweza kupiga hatua kubwa ya kusoma na kuandika kufuatia mradi mpya unaoitwa Nile Explorer unaofadhiliwa na serikali ya Marekani. Kujua mengi zaidi, tuungane na Hadija Riami kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Ujuzi katika uchunguzi wa kisayansi, kuboresha kujua kusoma na kuandika, kusuluhisha tatizo katika uhandisi na hisabati. Huu ni ujuzi ambao baadhi ya mamia ya watoto wa shule za msingi nchini Uganda huenda wakafanikiwa kupata, shukran kwa mradi wa kwanza wa maktaba ya kwenye gari unaoitwa Nile Explorer ambao umefadhiliwa na Marekani. Mradi huo ambao ulianza mwaka 2017 hivi sasa unahudumia takriban shule 12 ambazo zinaendeshwa na serikali katika maeneo ya vijijini nchini Uganda. Deborah Malac, balozi wa Marekani kwa Uganda, anasema mradi wa dola 215,000 utasaidia kuhamasisha mjadala wa wazi na kujenga maelewano.
The Life Skills Hub will help students understand how to manage.
Utoaji masomo na ujuzi wa maisha yatawasaidia wanafunzi kuelewa jinsi ya kushughulikia fedha zao, kuelewa jukumu la usafi na kinga na maambukizo ya magonjwa, na kuwapa washiriki mbinu zinazohitajika kuwa viongozi wa kweli wa baadaye katika jamii zao na nchi.
Mtaala wa elimu nchini Uganda umeandaliwa tangu enzi ya ukoloni, ukilenga zaidi kwenye nadharia na msisitizo mdogo ukiwa kwenye mbinu za ujuzi wa maisha kuwasaidia wanafunzi wafanye vizuri katika dunia ya sasa yenye ushindani. Susan Okecho, kamishna msaidizi wa viwango vya elimu katika Wizara ya Elimu, amekosoa kile alichokiita mtizamo wa cram pass forget ambao hutumiwa na wanafunzi na walimu, yaani wanafunzi kufahamu somo neno kwa neno.
These are key areas that as somebody from the
Haya ni maeneo ambayo mtu kama mimi kutoka idara ya elimu tumekuwa tukiangalia. Kwa sababu hii isitumiwe kama ni somo, lakini moja ya mbinu.
Tafiti kadhaa nchini Uganda zimeonyesha kwamba walimu wa shule za msingi wanashindwa kufundisha masomo ya msingi ya kufahamu kuandika na kusoma kutokana na ukosefu wao wa ufahamu. Barbara Birungi Mutabazi, mkurugenzi mtendaji wa Hive Collab, taasisi ambayo inatekeleza mradi wa Nile Explorer, anasema mafunzo yao yatawajumuisha pia waalimu.
The teachers are being taught on how to do.
Walimu wanapatiwa mafunzo ya jinsi ya kufanya na kufundisha watoto kwa njia hii, lakini pia wanafundisha wanafunzi huku walimu wakiwepo kusudi waweze kuona namna ya ufundishaji unavyofanyika.
Tangu mwaka 2012 serikali ya Marekani imeipa serikali ya Uganda takriban dola milioni 100 kwa ajili ya kusaidia kujua kusoma katika hatua za awali kwenye shule za umma. Balozi Malac anasema mradi wa maktaba ya gari umefadhiliwa hadi mwisho wa mwaka 2019. Khadija Riami, VOA, Washington.